Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali kwenye madhabahu hii. Ni mara ya tano kufika hapa kanisani sasa.
Jina lako?
Mimi naitwa Gladrose Moshi kutoka Haydom, lakini ni mzaliwa wa Moshi.
Karibu.
Mimi mwaka wa 98, 99 nikiwa chuoni mwaka wa kwanza niliumwa, nilikaugua, ilikuwa mwezi wa 9 kama sikosei. Nilianza na tatizo la macho, macho yakawa yanauma sana. Nikaenda hospitalini, nikapimwa, nikapewa miwani. Baada ya kupata ile miwani nikatumia mwezi wa 9, wa 10, wa 11, nikaanza kupata tatizo la tumbo. Tumbo likaanza kuuma upande wa kulia. Nimefika hospitalini pia nikapimwa, nikaambiwa na kidole tumbo, appendix. Nikalazwa, maana kila nilichokuwa nakula natapika. Nikinywa maji natapika, nikila chakula chochote kile natapika. Nikalazwa siku ya Ijumaa. Nilivyolazwa nikapangiwa kufanyiwa operation siku ya Jumamosi. Jumamosi hiyo madaktari waliokuwa wanafanya operation kwenye ile hospitali walikuwa wawili tu. Mmoja alikuwa mgonjwa, mmoja ndiye aliyekuwa zamu. Yule aliyekuwa mgonjwa ni sister, yule mwingine ni daktari wa kiume. Huyo wa kiume ndiye aliyekuwa zamu.
Kwa hiyo ulifanyia operation?
Nikapangwa kufanyiwa operation siku ya Jumamosi. Baadaye yule daktari wa kiume akawa ndio aliyekuwa zamu akaondoka. Sijajua alikuwa ameenda katika matembezi gani. Mimi odini kule nimeandaliwa, nimepelekwa hospitali nani kwenye chumba cha operation. Nikafika pale daktari hayupo, nikarudishwa odini. Basi nikazidiwa muda ule ule jioni saa 12 nikapoteza fahamu, appendix ikawa nimepasuka tumboni. Wakanikimbiza theater, akaitwa yule sister aliyekuwa mgonjwa ndio akanifanyia sasa operation. Baada ya kufanyiwa ile operation ilinitesa sana, nimekaa karibu miezi 3 nauguza kidonda kinatoa usaha, kimeoza kabisa. Baada ya hapo nilikuwa chuoni mwaka wa kwanza nikiwa nasomea nursing. Nimeendelea kuuguza kidonda hivyo hivyo, kidonda kikapona, lakini baada ya mateso makali kwa kweli. Baada ya hapo nikapata tatizo, wanasema ile operation naishiwa nguvu sasa. Miguu na mikono, wanadai kwamba ile operation nilivyofanyiwa, ile dawa za usingizi nilizopewa ziliniathiri kwenye mwili. Nikawa zile seli zinazopeleka taarifa kwenye muscles kwangu sasa hazifanyi kazi kwa sababu zile dawa za usingizi ziliniletea matatizo. Nikawa nahangaika na hilo tatizo, naishiwa nguvu, naishiwa nguvu. Nikaendelea hivyo hivyo, nikasoma mpaka miaka 4 kwa mateso. Nimemaliza chuo miaka 4 sikufanikiwa kufanya kazi, nikaparalyze moja kwa moja. Nilipo paralyze nikawa nimehangaika huku na huku, lakini sikupata msaada. Nikaja nikahangaika, nimehangaika kweli kwa muda mrefu. Nikaja nikapata wazungu fulani hospitali ya Haydom pale, wakanianzishia hizi dawa. Hizi dawa nilianza 97, 1997.
Hizo ulizoshikilia mkononi.
Hizi hapa.
Sawa.
Hizi dawa ni za kunipa nguvu ile misuli iweze kufanya kazi, maana mishipa ya fahamu inakosa nguvu, hata nikisimama saa nyingine nashindwa, kutembea nashindwa. Kwa hiyo nikitumia hizi dawa zinanipa nguvu. Hizi dawa nilihangaika kuzifuata Muhimbili mara kwa mara, lakini baadaye zikaja zikapatikana Haydom, nikawa nazipata kwa Haydom. Kila baada ya miezi 3 nilikuwa naenda Muhimbili, lakini baadaye zikapatikana Haydom. Baada ya hapo hizi dawa zikaondolewa kwenye mfumo wa bima. Tangia mwaka huu mwezi wa kwanza ziliondolewa kwenye mfumo wa bima, na kidonge kimoja ni 1500, na kwa siku natumia vidonge 3. Basi nikamwambia Mungu, mimi sikuzaliwa kwa ajili ya dawa, nimechoka kutumia hii dawa. Nikamwomba Mungu, nikawa kuna ndugu yangu huko Arusha ndo nikaja, akaniambia nije kwenye madhabahu hii. Jumapili iliyopita niliabudu hapa, nikaombewa. Na Jumatatu sikutumia dawa, mpaka leo sijatumia dawa. Nilikuwa nikiacha kutumia hii dawa kwa muda wa siku moja tu, Hata kunyanyua mkono kufikisha usoni siwezi.
Ulikuwa huwezi hata kunyanyua mkono usipotumia dawa.
Siwezi kunyanyua mkono nisipomeza hii dawa.
Lakini leo hujatumia na siku ngapi?
Lakini leo ni siku ya 7 sijameza hata kidonge kimoja.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh.
Jumatano pia nikawa nimefika hapa, nilikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu nilikuwa naishiwa nguvu sana. Lakini nikajitahidi, wale ndugu zangu nilioshukia kwao wakanileta hapa. Nimefika wananitia moyo, nikafika tena madhabahu hii Jumatano ni kwa shida, Alhamisi tena hivyo hivyo kwa shida nikahudhuria semina. Ijumaa pia nikahudhuria semina kwa shida kubwa, lakini Mungu ameendelea kunitetea. Na leo ninamshukuru Mungu, nilipima pressure, nilikuwa na shida ya pressure pia Ijumaa nilipotoka hapa nikapitia hospitalini nikapima pressure, nilikuwa natumia dawa lakini leo nina wiki 2 sijatumia dawa ya pressure na pressure yangu iko normal. Kwa hiyo namuomba Mungu aendelee kunitetea na sitaisahau madhabahu hii. Mungu aliyonionekania mahali hapa aendelee kunifunika na kunitakasa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana mama.
Nakushukuru sana Askofu, Mungu akubariki na akufunike. Pia tatizo kubwa nililonalo sasa hivi, kuna kitu kinashika kwenye uti wa mgongo. Kila kitu kikisha niamka, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe ni muda wote, kinapanda mpaka kwenye shingo. Kikishapanda, maumivu ninayopata siwezi kuelezea, ni maumivu makali sana. Alafu kinanifanya naishiwa nguvu mwili mzima.
Kinakuja usiku
muda wote, hata nikiwa barabarani, hata nikiwa nyumbani, hata nikiwa nimelala usiku, muda wote kinakuja tu, alafu kinapita kama jipu lililoiva. Na kinaanzia katikati ya uti wa mgongo, kinapanda mpaka katikati ya shingo hapa. Alafu sasa kikisha amka kile kitu, maumivu napata makali sana na naishiwa nguvu mwili mzima. Sasa sijajua kile kitu ni kitu gani.
Inuka mama. Inuka. Mungu akubariki, mpe Yesu makofi. Nenda ukaketi, Mungu atakamilisha leo kila kitu. Utarudi ukafanya kazi. Angalia watu wanavyoteseka miaka mingi, lakini amekuja kwetu sisi hapa ndani ya wiki moja hii ambaye tulikuwa na semina na ibada, anavyosema alikuwa hawezi kufanya mkono hivi bila kutumia dawa, hana nguvu. Ndani ya wiki moja hii mtu ana nguvu, anashuhudia. Jaribu kufiki miaka nenda rudi. Wewe ni Mungu mkuu sana.